Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kithure Kindiki amewatahadharisha watu wanaoendesha makundi ya uhalifu kwa kisingizio cha kuwa makundi ya kitamaduni au kidini. Kwenye taarifa yake, Kindiki aliahidi kuwachukulia hatua maafisa wa polisi wanaojihusisha katika vitendo vinavyoharibia sifa huduma ya polisi. Haya yanajiri huku akiagiza kuhamishwa mara moja kwa maafisa wote wa polisi katika kituo cha polisi cha Isebania kufuatia kuuawa kwa watu watano kwenye makabiliano na polisi.
The
Ya kwamba wale vijana ambao wameuawa.
Inciting wananchi against government officers and security.
Serikali imechukua hatua ya kuhamisha maafisa wote wa kituo cha polisi cha Isebania. Wakati huu lazima kama taifa tujiulize, na sisi kama serikali, kama tutasimama upande wa taifa letu na usalama wetu, ama tutasimama upande wa kuhifadhi maofisa wa umma ambao kazi yao ni kuchukua hongo na kuhangaisha wananchi na kutepetea katika kazi.
The PS, the CS Correctional Services. And
For many years to come, I don't think we'll ever escape the blame. And I don't think we'll get the right words to explain how Shakahola happened, and especially how it happened in the manner in which it is unfolding. For me, the least that we can do is to make sure that it gives us enough lessons to make sure that it's never happened again. But I also